Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Operation inayoendelea kwa sasa hivi ni kati ya operation kubwa ambazo naweza kusema zilikuwa hazijawahi kufanyika hapa Bugando. Sasa wataalamu wetu Bugando kwa kushirikiana na hawa wataalamu waliotoka Marekani wako hapa. Sasa hivi operation inaendelea.
Takribani watu 10 wanatarajiwa kufanyiwa upasuaji wa kuondoa uvimbe kwenye ubongo katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando katika kipindi cha wiki moja kuanzia Julai 31 mwaka huu. Taarifa hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu wa hospitali ya Bugando, Dr. Fabian Massaga, ambapo amesema hadi kufikia leo Agosti 2 mwaka huu, wagonjwa wanne kati ya 10 walikuwa wamefanyiwa upasuaji huo. Dr. Massaga amesema upasuaji wa watu hao unafanyika ikiwa ni matokeo ya majibu ya uchunguzi katika mfumo wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa wa fahamu uliofanywa kwa watu 100 na jopo la madaktari bingwa wa upasuaji wa ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu kutoka Taasisi ya Tiba ya Vanderbilt nchini Marekani.
Naitwa Dr. Fabian Massaga, ni mkurugenzi mkuu wa hospitali ya kanda ya Bugando. Tuko hapa leo kwa sababu tunayo kambi ya upasuaji mkubwa, na huu upasuaji unafanywa na madaktari wetu wa Bugando wakishirikiana na madaktari kutoka Marekani. Wametoka hospitali ya Vanderbilt, University of Vanderbilt. Ni maprofesa ambao tumeanza ushirikiano nao tangu mwaka 2012. Wamekuwepo hapa tangu Jumapili, kwa hiyo watakuwepo kwa wiki nzima. Kama nilivyosema, ni kambi ya upasuaji wa matatizo ya ubongo na uti wa mgongo, na tangu wamefika wameona wagonjwa 112 pale clinic, na kati ya hawa wamegundulika wagonjwa zaidi ya 10 ambao watahitaji upasuaji. Na hapa tunaongelea ni ule upasuaji mkubwa, complex surgeries, ambazo baadhi yake zilikuwa hazijawahi kufanyika hapa Bugando. Na hapa kwenye chumba cha upasuaji kama mlivyoona, kuna operation ambayo inaendelea. Hii ni operation ya kuondoa uvimbe ndani ya ubongo, na niseme kabisa kitaalamu, operation inayoendelea hapa ni operation ni kati ya skull base surgeries. Wataalamu tunasema kwamba ni cerebropontine angle tumor ambayo ni uvimbe ambao uko katika eneo lile, na ni operation kwa kweli ambayo ni sensitive kwa sababu sehemu uvimbe ulipokaa ni sehemu ambayo kwa kweli unahitaji umakini wa hali ya juu kuondoa huo uvimbe. Tume mafanikio makubwa. Kwa nini tunaweza kufanya hizo operation kubwa kwa sasa hivi? Kwanza tuna vifaa, mmeona pale ndani kifaa maalum cha kufanyia upasuaji, kuna operating microscopy. Hii microscopy ambayo kwa Kiswahili tunaita harubini ndo inatumika kwa ajili ya kufanyia huu upasuaji. Kuna wagonjwa 10 ambao watafanyiwa upasuaji huu mkubwa, na sasa hivi wameshafanyiwa wagonjwa 4, wengine wanaendelea leo, lakini wengine wataendelea kesho. Nini ujumbe kwa wananchi? Ni kwamba upasuaji wa ubongo na migongo wa kibingwa na kibingwa bobezi unafanyika hapa Bugando. Mnakaribishwa sana kuja kupata hizi huduma katika hospitali yenu ya kanda ya Bugando.
Yes, I'm Dr. Thompson, Reed Thompson, Chairman of Neurosurgery at Vanderbilt University Medical Center in the United States, Nashville, Tennessee. And my colleague, Dr. Bonfield, is here. And today we're doing an operation that likely hasn't really been done here at Bugando. This is my fourth visit here. Dr. Bonfield actually came in 2012, and we started coming together in 2000.
Hasa uvimbe na kadhalika, hapa kwetu tumeona yameongezeka mengi. Kwa mwaka tunaona wagonjwa takriban 1000, wagonjwa takriban 6,000 ambao wanakuja kliniki kuhudhuria wakiwa na magonjwa ya aina mbalimbali, ambao katika hao tunakuta wenye shida ya ubongo, hasa uvimbe kwenye ubongo, wako takribani wagonjwa kama 200 katika hao 6,000.
Na vile vile kwa hapa kwetu katika hao 200 unakuta wengi wana shida za aina mbalimbali ambazo baadhi yao wanafanyia upasuaji, wengine labda kwa sababu kadhalika wanaweza wasifanyiwe, lakini wengi kwa kama mlivyoona kwa vifaa tulivyonao na uwezeshaji ulikuwepo, wengi wanaweza kufanyiwa upasuaji huo.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.